Zote nimekuwa nikikutumia pesa huko unaniambia mimi nothing.
Siku zote gani? Onyesha messages.
Mama di wewe. Mom,
Hauko unatoa anything.
Nini sasa mimi? Nini sasa? Hiyo ni miaka ngapi umeenda? Umeenda miaka ngapi?
Miaka mingi.
With all the people, mom, pia wewe.
Hakuna, hakuna.
Baby daddy.
He used to be.
He used to be my baby daddy.
You told still mna date?
Nothing like that. Proof.
Huh?
You can't be proof that you used to provide for me.
Mko na mtoto ama mna mtoto?
Tuko na mtoto.
Okay, acha niulize. Ma'am, unamjua huyu?
Nilikuwa namjua.
You have the guts to say that I need some money for my child, right? Oh fuck. And what is showing me now?
Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again back to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment, and also remember to share. So, guys, mkiangalia hapa hivi niko na Sam na niko na daktari. Na guys, today we have good news kwa daktari hapa hivi, na kitu zuri ni kwamba kuna nyumba ya Sam ambayo ilikuwa imepotea. Mwanzo Sam alikuwa anatuma pesa itengenezwe na Redlind akasema kwamba hakutengeneza nyumba, lakini daktari akatuvumbulia akasema kwamba nyumba ilitengenezwa na plot ilinunuliwa, lakini jina lilikuwa kwa mtu mwingine. So daktari ameweza kutuguide akatuambia hadi sehemu ambayo tunakuja tuweze kupata nyumba yake Sam, aweze kurudishiwa vitu zake na kila kitu kikuwe fresh. So guys, kaa hapo hivyo msitoke, mkaa hadi mwisho, like this video, achilia comment yako hapo hivyo chini, mwambie Sam kitu, mwambie daktari kitu, alafu tujue venye mambo yanakuwa. Daktari, mambo vipi?
Ndio. Mzuri sana. Yeah.
So kitu cha kwanza nasema ni kwamba thank you so much, Mungu ameweza kusaidia na kutumia ili aweze kusaidia sisi wengine ambao ni wanyonge, na hiyo ni jambo zuri sana. So najua mafans wanatazama pale na mimi ningetaka kuambia kitu.
Kabla sijaongea kitu, siwache tuombe kwanza.
Aya.
Wacha tuombe. Ni Mungu Baba, siku ya leo tumeshukuru because tulienda kulala jana na we mwenyewe ulisema tuweke manguo zetu pale na ulifanya mzuri. Tulipoamuka tukachukua nguo. Tumeshukuru sana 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 Baba Mungu. Leo hii kuna matatizo ilikuwa ishatokea, lakini leo hii mimi najua leo mambo itakuwa sawa na itakuwa shwari kabisa. Ndugu yetu Sam alinyang'anywa nyumba na nyumba yake leo atarudishiwa kila kitu yote atapata. Mimi naomba ya machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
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 Hey Sam, mambo vipi?
Amen. Poa poa.
Uko fresh?
Yeah.
Hello, naona umechangamka at least.
Yeah, I'm kind of jovial. I'm kind of happy because of what happened earlier and what is going to happen from today. You know, with here, a man of God is with us, and they always say that when a God's man is there, nothing goes astray.
Yeah.
Yeah.
So guys, daktari yuko hapa hivi. Kuna watu wengi walikuwa na doubt kwamba daktari atasaidia Sam kweli ama vipi? Lakini daktari yuko hapa hivi ashadhihirisha kwamba kazi yake anaifanya vifresh zaidi. And that's why tuko hapa hivi. So camera person, unaweza mulika hapa hivi tuone. Ona at least tuko wapi, na you can see tuko hapa nje ya hii nyumba. So tunataka kuingia kwa hii nyumba tuweze kuiangalia vizuri, na hii ni nyumba umesema kwamba ni yake Sam.
Hii ni nyumba yake. Hii ni nyumba yake na nyumba yake lazima leo apate. Ile na alikuwa amechukua na akakaa na mtu mwingine. Na yeye alituma pesa na nyumba ikajengwa. Nyumba tena ikaenda kwa mkono ya mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Leo hii ni nyumba ya Sam, Sam atapata.
So ni kwamba alikuwa anadanganya kwamba eti hawajajenga nyumba, hajanunua plot, kumbe alikuwa anadanganya.
Ilikuwa ni udanganyifu kubwa. So unajuanga watu wale washaishi town, wanakuwa na ukora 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 mingi mingi. Nyumba ishajengwa, anasema nyumba haijajengwa. Lakini ukikuja tu unaangalia unapata nyumba tayari ishajengwa kitambo gani. Nyumba iko. Na mwenyewe leo atapata, hata kama itakuwa ni nini. Hata kama mvua inanyesha, kuna baridi, kuna jua, mpaka Sam leo apate nyumba yake.
Amen.
Amen.
Sam, huko na lipi unaweza ambia mafans ambao wanatazama pale?
First of all, I'd like to thank the Almighty God for this far that He has brought us. And I want to say one thing, that God has a reason as to why everything is happening in your life.
Very true.
And I will also thank you because of this man. You actually brought this man into Yeah, Nabii Daktari into my life.
Nabii Daktari.
At first, sincerely speaking, I didn't believe him, but after what I saw back then, yeah, it truly made me believe him.
So for everyone who maybe is watching on your channel and somewhere else maybe, just like to tell them that in everything that happens in your life, it happens with a reason and it's only for a season.
Very true. Very true.
So everything that has a beginning has an ending.
Yes.
Yeah, so just trust in God and everything will eventually fall into place.
Ndio kweli.
Yes. So guys, umesikia, that's kitu nawaambianga each and every day. Kitu cha kwanza ni kuweza kumwamini Mungu. Bila kumwamini Mungu, there is nothing ambayo itaenda vizuri. And the other thing ni kwamba kuna kile kitu ambacho unapitia katika maisha yako ambacho ni kigumu. Haita last for long, na kila mtu, hawe nani, hawe president, awe nani, awe nani, lazima upitie. Hakuna kitu itakuwa nywe, maisha kwa nywe, kila kitu kwa daktari.
Ndio.
Maisha yanakuanga nywe kila mahali.
Haiwezi.
Eh?
Maisha haiwezi kuwa nywe. Maisha kama unataka kuwa nywe, mpaka uende kwa Mungu na uombe.
Si ndio?
Ukishaomba ndio itakuwa nywe vile unataka, vile unataka.
Unataka. Yes.
Lakini ukifikiria tu inakuwa tu nywe namna hii, hiyo ni uongo kubwa.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo.
So daktari, umesema sehemu yenyewe ndio hii.
Ndio. Ndio, sio
So kuna kitu uliniambia kwamba hata tukiingia katika hili gate kuna vitu tunapata vimewekwa kwa mlango, sio?
Ndio.
Ukasema kwamba utaweza kutuombea alafu tuweze kuingia, ama ulisema vipi?
Kabisa kabisa kabisa. Kama tunataka kuingia kwa hii geti, pia paka tuombe kwanza. Wacha tuombe.
Haya.
Ni Mungu Baba, tunataka kuingia kwa hii geti Baba. Tukiingia kwa hii geti, tumeingia vizuri salama salameni. Vile kukutana na vitu zingine Baba, ile mabaya, tutashukuru jina lako na tutasema ni asante. Baba, mimi najua ya kwamba utatenda na Baba tenda. Naomba haya machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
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 Amen. Amen.
Haya, daktari, wewe utatangulia ama sisi tutatangulia?
Mimi natangulia.
Okay.
Je, saa ingine nyinyi mnaweza kutana na vitu zingine si mzuri paka mtoroke mbio, lakini mimi mwenyewe siwezi toroka.
Tuanze kuogopa. Yes.
Mimi siwezi toroka.
Yeah, so guys, acha tuingie hapa hivi, tuanze kuiona nyumba. Wow, inakaa poa.
And it's still new.
Yes.
Allah, huyu jamaa kumbe ako hapa na
Anaosha mguu yake, kunywa kasoda yake, taratibu tu.
Sasa huyu jamaa surely.
Odi? Odi?
What are you doing here? Eh? Mbona mleta msee hapa hivi? What are you doing? Mbona unaleta msee hapa hivi?
So bro, kwaje? Naendeleaje? Kwa fresh?
First thing, hata usinisalimie.
Ah, Sam, tafadhali. Kuja, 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 kuja hapa nyuma tafadhali.
Unafanya nini hapa?
Sitaki tupigane. Sitaki tupigane.
What are you doing here?
Kaa hapa nyuma. So bro, let me ask. Si umesema kwamba hamjajenga? Ah, ni swali tu. Si ulisema kwamba hamjajenga?
Acha nikwambie kitu kimoja. Mbona unaleta ufala hapa hivi?
Ah, sisi tuna fala bro. Si ulisema kwamba hamjajenga? Hii nyumba ni ya nani?
This is my house.
Daktari anasema kweli. So bro, usijali, wewe achia tu daktari kazi yake bro. Sawa? Usiwe na wasiwasi.
Hii si nyumba.
Acha tukiwa na daktari hapa usiwe nini.
Yaani sitaki kuona msee hapa hivi.
Ah, okay. The thing ningependa kukuuliza. Ulisema kwamba hamjajenga, si ndio? Hii nyumba ni ya nani?
Nishakujibu, nataka niseme tena nini?
Hujanijibu, hujanijibu, nijibu.
This is my house.
Bro, si ulisema unajua nyumba yake, si ndio? Unajua nyumba yake, sio?
Yeah.
So bro, usilete hasira. Ukiwa daktari yako hapo, wewe tulia tu. Sawa? Usikasirike, usimshike shati, wewe muangalie tu.
Usijaribu kuleta hasira.
Sio?
Hasira ni hasara.
Ni hasara.
Na vile niko hapa, kitu ingine usiogope maneno yoyote.
Umse, bro.
Usiogope.
Hii nyumba ni ya nani bro? Tuko hapa hiyo kusema kweli. Daktari, leo naomba tu mtu akicheza mgeuze mbuzi.
Ndio.
Hebu fanya hivi.
Sawa?
Hiyo itakuwa ni tayari.
Hii itakuwa tayari. Haya bro, hii nyumba ni ya nani?
Hiyo itakuwa ni tayari.
Unataka niseme mara ngapi?
Sema tukusikize.
I cannot repeat myself. Siwezi rudia mara nyingine. Nishakwambia, nishakwambia. Mbona huyu msee atoke hapa? Sitaki kumuona. I don't want to see him.
So why are you so worked up seeing me here?
Wow.
Hmm?
Mimi sijui.
Mbona inakuuma kumuona hapa?
I don't want to see him. Sitaki kumuona mbele ya macho yangu.
Why?
Sababu
Sababu ni ipi? Mwanzo amepata nyumba yake.
Mwanzo amepata nyumba yake ndio hutaki kumuona hapa ama vipi?
Si aliotea nyumba.
Kisa na sababu hutaki kumuona hapa ni ipi?
Alikuwa wapi hizo siku zote?
So that's your defense mechanism, right?
Ulikuwa wapi hizo siku zote?
That's your defense mechanism.
Akutokea hapo useme ati
You're gonna ask it every now and then.
hebu just shut up. Hata sitaki kusikia tunaongea.
Huh?
Sitaki hata kusikia tunaongea, lakini unaniambia nini?
So, daktari, ulituelezea ukatuambia kwamba yule msichana pia yuko hapa ndani.
Ndio. Yuko ndani. Yuko ndani hapa.
Redline yuko hapa ndani? Eh? Yuko hapa ndani.
Hapo sitachocha, hapo sitachocha.
Umeona situation yako? Umeona nini ako nayo kwa tumbo? Ako na chura na ako na cricket, si ndio?
Yes.
Kuwa serious.
Oh, sasa unajifanya. Unajifanya hujui.
Hebu fanya hivi. Mimi sitaki kusikia stories zenu.
Daktari, huyu jamaa ako normal kweli?
Ndio.
Mimi sitaki kusikia stories zenu.
Huyu yuko normal, anajaribu kujifanya.
He's a pretender.
You guys are making noise
Eh?
He's a pretender.
in my ears.
He's a pretender.
Chenye daktari alifanya Redline, unajua atakufanya pia.
Eh?
Utarudisha nyumba yenyewe.
Hakuna kitu tunarudisha, hakuna kitu tunapeana. Yaani naendi mahali, yaani ni ako hapa na ni wangu. Na nilishaamua.
Ni wako.
So there's nothing that I'm changing.
So unangoja azae chura.
Eh? Hizo ni zenyu, hizo pelekeni huko.
Eh?
Pelekeni hizo huko.
Do you know the powers that this man has?
Eh? I don't care.
Eh?
It's just like a man like me. Ananitishia nini? Ananitishia nini?
Ni mzuri tu, ni mzuri tu, wengi wanasemaga hivyo.
Daktari.
Lakini ikisafika sasa 95 degrees, mtu analia, jamani sikujua, daktari unisaidia.
Unaanza kulia.
Na ndio huyo analekea.
You guys are just making noise.
Okay, sawa.
Mnapiga tu makelele, hata sijui mmekuja kufanya nini hapa hivi.
Sawa.
Hata sijui nani amewakubali mwingie hapo ndani. Guess
Nalagai nyumba mtu namna hii. Eh?
You know, I've never ever been cool like today. I've never.
Bro, ukiona watu wamenyamaza hivi jiulize maswali.
nijiulize,
Nyumba yenyewe unarudisha ama haurudishi?
nimeshasema, ndio mind yangu. Hakuna kitu tunarudisha, hakuna mtu tunapeana, ile naendi mahali, she's mine. So nyi kenye mnafanya hizo sijui cha mnataka kunifanyia fanyia hapa, mimi hizo sitambui.
Hapa hakuna mchawi bro.
Hakuna mchawi yuko hapa.
Mchawi nyinyi ndio mmefanya uchawi.
Hakuna.
Nyinyi ndio
Ushaona mchawi wewe?
Na zitawarudia.
Hebu please guys.
Eh?
Mlikuwa mna interrupt peace yangu na nienjoy hapa na mnakuja kunisumbua.
Unajienjoy kuosha miguu bro?
mnajienjoy kuosa mguni kujienjoy.
Hebu fanyeni hivi.
Kuosa mguni kujienjoy.
Eh?
At least go to the parlor.
Na
Eh?
Eh?
kukunywa soda ile hujui hata hujui soda hiyo imetoka wapi.
Au unakunywa soda ukinawa miguu bro.
Hiyo ni kujienjoy.
At least go to the parlor. You're just wasting your time here.
Eh? Utarudisha shamba la wenyewe na nyumba yenyewe?
You guys. Mimi nishasema kuna tunarudisha. So, ifanyeni hivi, nyinyi mjitoe.
Hatuwezi toka hapa bro, tunataka nyumba yenyewe hapa.
Vile muliingia mjitoe, mnanipigia makelele. I was relaxing.
Eh?
Unatufukuza aje na hapa siku wako wewe?
Anasema hebu tokeni, hebu please,
Unafukuza mtu kwa
Ah, cheki.
hebu tokeni, tokeni please, tafadhali.
eh?
Ai, we,
Haya.
Okay.
Tokeni, endeni.
Haya.
Wacha kusukuma daktari hivyo.
hakuna mahali mtu anaenda.
Hebu tokeni.
Haya.
Eh?
Daktari ndo nani? Mimi natambua mtu, hebu tokeni.
Cheki, hebu tulia.
Sam, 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 si tulisema leo si siku ya vita.
Na usinishike. Usinishike. Hebu niachilie, hebu tokeni.
Kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja.
Sawa, wacha tu. Huyo
Haya.
Isheni mwenye
Kuja
atalia, wacha tu,
mlikaa.
tu bro, kuja tu bro.
wacha tu.
Isheni, tokeni.
Kuja tu bro. Kwa mtoto alia, tulisema aje usijaribu kupigana mtu.
Si saa hizi wewe usijaribu,
Mnakuja hapa kunisumbua.
Sawa?
utaona vile mtu atalia.
Usijaribu kupigana. Sawa?
Usikuje hapa tena, sitaki kuwaona.
Director kuja. Director kuja.
Ngoja tu.
Eh?
Tokeni huko.
Director kuja. Eh?
Ngoja tu.
Mnasumbua peace yangu wakati nimetulia.
Kuja.
Tulia tu.
Atalia.
Nyinyi wenyewe.
Anasema kwamba anatufukuza, sio? Bro, kuja ufunga hadi gate. Anatufukuza, sio?
Ya kuja funga gate yako.
Eh? Eh? Allah. Allah. Daktari anachunga kuumizwa.
Hey.
Daktari, huyu nataka uchawi ambao umeweka, eh?
Ndio.
Wageukie. Is it possible tufanye sahi sahi sahi? Sitaki kupoteza muda.
Itafanywa saa hii tu.
Sahi.